Mheshimiwa Waziri, jumla ya gharama TANTIP una gharama ya dola milioni 550 ambayo ni sawasawa na trilioni 1.3.
Mradi mzima wa TANTIP ambayo ni trilioni ngapi? Trilioni 1.3.
Point tatu. Ndio Mheshimiwa.
Ndugu wa Tanzania, nimeuliza swali hilo makusudi. Ni hisani, ni fedha ambazo maanake tunazalisha maharage, tunazalisha kahawa, tunazalisha ndizi, tunazalisha mchele, tunazalisha mahindi, korosho, tunauza alafu tunalipa hayo madeni. Ni kama vile unataka kuaisha tu ile shughuli ya maendeleo. Kwa hivyo unaenda benki, unawaambia kwa nipatieni, alafu unajenga kisha unalipa kidogo kidogo. Ungejenga kwa kudunduliza ungelichukua muda mrefu sana. Ni kujenga uelewa miongoni mwetu sisi wa Tanzania. Wako watu huwa wanapenda kufanya upotoshaji wa kusema deni la taifa limekuwa sana, hela zimepelekwa wapi? Hela ni hizi zilizotamkwa hapa, zinafanya ukarabati wa barabara ya kimkakati ya uchumi kipande cha Lusahunga kwenda Rusumo. Kubwa hapa nataka nisikie tu ujenzi wa hii barabara eneo senta kama hili Lusahunga, ninyi wataalamu wa kwangu mmezingatia maeneo ya parking za malori ili kusudi wao watu wasio wanapita njia tu wanaondoka tu huko, ya paki hapa malori 5, 10, 20, 200 ili wananchi wa hapa wafanye biashara, au wao wanayaona tu yanapita tu. Hilo ndio jambo muhimu ningetamani nilisikie, na kama hamuna fikra hizo ni muhimu sana ninyi wataalamu wetu wa TANROADS mshirikiane na watu wa wilaya ya Biharamulo hapa wakuonesheni wapi mnaweza kufanya kitu kama hiko katika senta zote hapa Nyakanazi, hapa Lusahunga. Lazima watu waone faida ya kuwa wao wako barabara kuu ya kiuchumi ya taifa letu. Ninarudia tena, meneja wangu wa TANROADS, mkurugenzi TANROADS, wataalamu wote na wewe bwana, chini ya mkuu wa wilaya, na kuachia mkuu wa wilaya kazi hii, kaa na hii timu, wewe ndio utakuwa mwenyekiti wa jambo hili. Nikirudi tena mwakani, wakati barabara itakapokuwa imekamilika na kuja kuikabidhiwa, nikute jambo hilo limepiga hatua kubwa kabisa. Endeni. Pili, wale jamaa wakishafunga wanarudi nyumbani, wanakula chakula kingi sana.
Kwa majina anaitwa Zefania Matias Lusoko, ni mkazi wa Nyakaura Mzani, wilaya ya Biharamulo, mkoa wa Kagera.
Asubuhi wanapita pale jangwani, wanakwenda kuharibu mazingira.
Kwanza kabisa napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais
Hili tatizo ni kubwa sana, na ndio maana mimi nimeogopa kumtaja Mheshimiwa Teresa kama ni mtaji Triple C Clatous Chama mwamba wa Lusaka.
kwa kuendelea kusimamia huu mradi ukamilike kwa wakati, kwa sababu ukikamilika kwanza utatusaidia shughuli za usafiri na usafirishaji zitakuwa rahisi.
Ndio maana nikasema yule ni Pacome Zoazoa.
Kwanza tutanufaika
Sio zuazua, Pacome Zoazoa.
kufika wilayani, kufika nchi jirani, kwa sababu tunafanya biashara.
Yaani maendeleo yote ya watu wa hapa Biharamulo anazoa.